Najua mafundisho yenye mkao wa pilau. Kwenye pilau unakutana na vitu vingi: mchele, viazi, nyama, vitunguu saumu, miti, vyote vinawekwa humo kwenye pilau. Kwa na mimi kwa sababu ndo na mchungaji ilibidi ahubiri mafundisho kuhusu ndoa na akaniachia mimi, kwa nitavichanganya vyote humo humo ili tule pilau. Mwangalie jirani yako, mwambie karibu kwenye pilau. Bwana Yesu asifiwe. Nitatumia muda mzuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Nitatumia dakika chache, ingawa mwalimu wangu alisahau kuniambia chache zinakuwa ngapi, lakini hizo nitatumia ndio chache. Kwa hiyo mwambie jirani yako usiogope, atatumia chache. Asikuulize ni ngapi, mwambie chache. Haleluya. Nitafundisha pia mistari ya aina mbili. Nitasoma Mwanzo kwa ajili ya kusindikiza harusi na ndoa ya rafiki yetu ambaye leo ni siku yake ya furaha. Hupaswi kulia, unapaswa kumshukuru Mungu. Amen. Kwa sababu wakati mwingine adui anaweza kaingizia hapo hapo ukasononeka mpaka mwisho tukasema si bora tungeahirisha sifunge kuliko kulialia namna hii. Kwa furahia. Hata kama umepitia magumu kiasi gani, furahia, Mungu amekuvusha. Kwa anza kucelebrate kutoka sasa. Hakuna haja ya machozi machozi. Kuna watu wana maisha magumu kuliko wewe. Kuna watu wamepita vipindi vigumu kuliko cha kwako. Kwa hiyo mshukuru Mungu aliyekuvusha na amekupa mke mzuri. Katunze yako kama mama. Amen. Yes, maana sasa sio msichana tena, ni kamama tayari aka. Tayari amekuwa, hata tukimtoa nje kama ni gari litauzwa used. Bwana Yesu asifiwe. Pale mchungaji alipomnyenyua mikono tu kwamba natangaza huyu ni nani, na tayari soko lenu limeisha. Kwa shikamaneni sasa nyie, shikamaneni kwa sababu Mungu ameshawaunganisha. Nitawapa mistari michache kabla sijahitimisha ile semina yangu ambayo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo 2 mstari ule wa 18 ambao pastor alikuwa auhubiri, lakini ameniachia niseme mimi ili niunganishe na semina. Mwanzo mlango ule wa 2 mstari ule wa 18. Ule mstari unasema Bwana Mungu akasema si vema huyu mtu afanye nini? Awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kuna watu wanaulizaga maswali. Kwa hiyo Mungu anamaanisha mke unayetaka kumuoa unabidi ufanane naye sura. Sio tafasiri ya Biblia ikimaanisha hivyo. Tafasiri ya Biblia, nimependa andiko moja liko hapo. Sijui ni hii hapo. Mmesoma hii? Mmeisoma hii? Au mlikuwa mafikiri wamepamba? Kuna ujumbe uko hapa. Wale wenzangu ambao Kiingereza kinapanda kidogo, mmekielewa eh? Waswahili tutawatafasiria. Mmeshaiona? Sasa hapa kuna neno moja tu ambalo mimi limenibariki sana. Wale wanaoweza kusoma, soma kwa sauti. Amen. Sasa kuna neno hapo linaonyesha ndoto zake. Unaposema mke au mume wa kufanana naye, niliwaambia kama nakumbuka, nilisema timiza ndoto za mwenzako, nikimaanisha mtu yeyote kabla hajaoa anakuwa na mke wa ndoto zake. Nilisema siku zote wanadamu tunaishi kwenye ndoto zetu. Ndio maana wale ambao hatujabarikiwa kupata usafiri wa magari, lakini unaamini ipo siku utaendesha gari la kwako, punga mkono. Unaamini kwamba ipo siku utaendesha gari la kwako. Hasa mimi ngoja nikwambie, mpaka sasa unalo. Una gari unaendesha kwenye kitanda chako, wapo safarini, yani unaendesha. Ndio maana wakati mwingine wakikupigia honi wengine unasema wananisumbua na kigari chao, kwa sababu wewe la kwako ni la kifahari, Lipo kwenye kichwa chako. Kama tungekupeleka maabara, tukikupeleka kichwa chako tukakipime, tutagundua kina Hummer, kina V8, kina Prado, kina magari ya kifahari. Mwangalie jirani yako humo, amebeba mambo mengi kwenye kichwa chake. Yaani ana ndoto. Hapo unapomuona amemiliki magorofa, ingawa saizi anaishi nyumba ya kupanga. Ana ndoto, anaishi kwenye ndoto zake, anatembea kwenye ndoto zake. Ndio maana saa nyingine unakuta mtu anatembea barabarani anafanya hivi vidole, kumbe anahesabu kwamba Prado, nikipata Prado ni nini, Hummer, V8, si vitu. Yaani kwa hiyo sasa ukipita wewe na kimkweche chako na mpigia honi, anasema si upite tu huko, si ungekuwa na gari kama la kwangu ungelinga sana. Maana tayari anamiliki gari kwenye ndoto zake. Kwa hiyo hata mambo ya mahusiano ya ndoa, tunaanza kuishi kwenye ndoa kabla hujafika. Huyu kijana msifikiri ameoa leo, alioa muda mrefu kwenye mindset, si ndio? Si ulikuwa na kaka mama kwenye mawazo? Kalikuwa kana kupikia, kana kufulia nguo, kana tandika kitanda, kana kufunika, kana fukuza mbu mosquito, kana kushushia neti. Yaani kwenye mawazo ulikuwa tayari unaye. Mchungaji alichokifanya hapa ni kukamilisha kilichokuwepo kwenye mawazo yako. Ndio maana hata aliposema mvishe pete, sema maneno unayotaka, hukuwa na kigugumizi, maana yalikuwepo tayari. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ulianza kuishi na mke kabla ya kuwa na mke. Ulikuwa na mke wa ndoto zako. Hata sisi wote ambao tuko kwenye ndoa hapa, kabla hujaoa ulikuwa na mke wa ndoto yako, ulikuwa na mume wa ndoto yako. Sasa swali, huyu uliyempata ndiye? Hapo ndipo kasheshe inapoanzia. Unajua kwa nini ndoa nyingi zinaleta maumivu? Maana saizi, maana bado hajaanza kuonja muziki wa ndoa. Hizi mbwembwe zote mlizomrushia maua, picha, nini, ni mbwembwe za kumuingiza kwenye chama cha wavabuti, chama cha kupambana. Saizi hapa ndio maana wakati mchungaji anasema sema, umeona alikuwa na kigumizi, anasema katika shida, katika raha, paka kifo, paka nini, kwa sababu hajakajua aka kamama kakoje, na huyu mama hajamjua huyu baba akoje. Si anamkutaka tu kanisani hapa. Unajua upendo wa uchumba siku zote ni wa kinafiki, sio upendo halisi. Ma ule upendo unamkanyaga mwenzako na yeye anasema samahani, yani yule aliyemkanyaga ndiye anaomba msamaha, anaomba msamaha mkanyagaji. Upendo wenyewe utakuja kujionyesha baada ya miaka mmoja, wamepata na kabebi, ndio unajitokeza upendo halisi. Saa hizi hata inzi akimuona kwa mwenzake sasa, toka nje inzi. Saa hizi hata akimuona mosquito asema, hey, usiningatie mtu wangu hapa. Unafika wakati wa kusema toa mbu, kwani humuoni? Kwa hiyo kinacholeta maumivu kwenye ndoa nyingi ni pale unapokutana na yule ambaye sio wa ndoto yako. Unasema Mungu wangu, nilijiingiza kwa mtu huyu, nilifikiri ni wa ndoto zangu. Alafu unajikuta umekutana na mwanaume halieleweki. Hiyo ndio inaleta maumivu. Hakuna mwanamke duniani anayewaza kuolewa na mlevi, hayupo. Ndio maana unakuta hata wanawake walevi anataka mwanaume asiyekunywa. Yaani mwanaume mlevi hataki kamama kalevi. Unajiuliza, unatafuta mke kwenye baa huwaoni, anasema we wale sio wako, wale sio wako. Yaani yeye mwenyewe anashinda baa, lakini hataki walevi wenzake, anataka binti aliyetulia. Yaani mwanadamu anataka vizuri hata kama yeye hayuko vile. Mwanadamu anataka mema hata kiwa katili, anataka watu wapole. Ndio maana unakuja kushangaa hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Unamuuliza kwa nini umeweka kufuli? Anasema naogopa kufanyaje, wakati yeye mwenyewe mwizi. Kwa hiyo siku zote wanadamu wanataka vitu vizuri, wana dream ya mambo mazuri. Kuna mafundisho hapa, nawaambia watu asubuhi kwamba kila mmoja atimize ndoto za mwenzake. Unasikia kijana, mtoto wangu? Yaani huyo binti ana mume wa ndoto zake, timiza ndoto zake. Na wewe binti, huyo kijana ana mke wa ndoto zake, na kwenye mawazo yake Hebu yafikishe pale alipokuwa anawaza kwamba Mungu nisaidie nitimize ndoto zake. Maana unaziona ndoa zingine ziko hapa, nyingi ziko ICU, nyingi zimewekewa diripu, nyingi ziko zimeunganishwa na sorotepu, inabanduka, wanabandika, inabandika, nenda kwa mchungaji anabandika tena, inabanduka. Yaani kuna ndoa zimeshikiliwa na wachungaji, zingo zimeshikiliwa na wajumbe, ziko zimeshikiliwa na vikao vya ukoo, lakini yenyewe ilishabanduka zamani. Usione watu wanatoka nyumba moja ukafikiri ni mtu na mke. Wengi ni wapangaji waaminifu waliokubali kuishi nyumba moja. Muujiza wa ajabu, wamekubali kukaa kichumba kimoja na muujiza uliopitiliza kitanda kimoja, lakini kiukweli ni wapangaji waaminifu. Kila mmoja ana mipango yake. Wakishatoka kwa mlango, kila mmoja ana mipango yake. Ndio maana nyie mlio kwenye ndoa, nikikuuliza swali la uchokozi, hivi mwenzako anajua sasa hivi una pesa kiasi gani? Kwa sababu zinahama kutoka suruali kwenda koti, kutoka koti kwenda bukuta, kutoka bukuta kwenda kaputura. Yaani zinahama kutoka pochi kwenda sindilia, sindilia kwenda pochi, pochi kwenda suruali kwenda wapi. Yaani watu wanafichana humo ndani, utafikiri anaishi na jambazi. Kila mmoja anahisi haishi na mtu, anaishi na jambazi. Ndio maana hela zake zinafichwa. Kuna watu wamefungua akaunti benki, mke hajui serial number, hajui. Hawezi hata akachukua kadi akatoa pesa kwenye ATM, haiwezekani. Kuna baba mmoja alikuwa anaumwa, ili akatoe pesa za matibabu, walitafuta kile kitanda cha hospitali, wakalaza juu, wakapakia kwenye ambulance, wakamsogeza mpaka kwenye ATM. Hii alafu anawaambia ondokeni wote, nataka nitoe hela. Anayefukuzwa hapo ni mke, na mchungaji hapa ameshawaambia tuko mko mwili mmoja. Kuna watu ni shida. Hata hivi naongea hapa, kuna watu wanasema, mchungaji, umeionaje ndoa yangu? Mimi mwenyewe nataka divorce. Usiende. Unaenda wapi? Ulichagua mwenyewe, ulimtafuta mwenyewe, ulijichomeka mwenyewe. Pambana na hali yako. Sasa unataka utoe divorce ili huyo mwanaume mwachie nani? Huyo mwanamke vuvuzela unataka kumwachie nani? Pambana na hali yako. Kama ni vuvuzela, ziba masikio. Mchungaji ameshasema mpaka kifo. Unataka kutuachie matatizo, kwa sababu kisha divorce huyo akakaa peke yake, atatafuta wengine, wakati ni mtumba wako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaishi na watu sio wa ndoto zao. Niliwaambia hapa, hakuna kitu kinauma duniani kama kuishi na mlevi. Na najua leo mko hapa. Kama kuna kitu kinakera ni kuishi na mlevi. Walevi ni kero. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kuishi na walevi. Ngoja niseme na hao wanaoishi na walevi. Wana tabu. Kwa sababu anakuwa mume wako akiwa na akili timamu. Akirudi usiku network zimekatika, huwezi kupanga naye mipango, huwezi kuongea naye chochote. Anaongea vitu havieleweki, anatema mate yanaishia kwenye shati alafu anafukia chini. Sasa unafukia amefikaje hapo? Network imekatika, mawasiliano hana. Unalala na mzoga. Shida. Ndio maana nakwambia kama upo mlevi hapa, mimi nakushauri acha pombe kwa faida ya mkeo. Acha pombe kwa faida ya mumeo. Acha pombe kwa faida ya watoto wako. Sio wewe unajua mimi nilianza kunywa pombe nikiwa mdogo, mchungaji na achaje? Wewe mbona vitu vingi umeacha? Ni shida. Sasa hiyo ni kidogo. Mbaya zaidi uishi na mtu ambaye sio mwaminifu, ni malaya. Inauma. Ndio maana mchungaji hapa amewaambia hawa, sema nitawaacha wanawake wengine wote, nitawaacha wanaume wengine wote. Usifikiri wote kijana wamekata tamaa walipokuwa unafunga ndoa. Kuna vibinti ving'ang'anizi kama fisi. Pamoja tena ulivyopendeza hivyo. Hai, unatoka tu honeymoon, message inaingia. Ukiona ako kabwege kana kusumbua, nafasi yako ipo. Ukiona huyo kaka na kusumbua binti, nafasi yako ipo. Kuna watu hawajakata tamaa, hilo shera haliwatishi. Kwa sababu gani? Wamewahi kuwaona waliovaa mashera hawakuwa waaminifu, wanafikiri na wewe. Waambie mimi sio wale, mimi nimeamua kuishi na huyu kijana wangu, huyu mpendwa wangu, huyu ndio mume wangu, ninaweka msimamo, wengine wote picha mbele. Kwa sababu inauma kuishi na mwanamke au mwanaume ambaye sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa.
Inauma, ni maumivu yasiyopona. Nawaambia watu siku zote, bora watu wakuibie magari, wakuibie TV, wakuibie kila kitu, wakuachie mkeo, wakuachie mumeo. Inauma. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma. Sasa kama inauma, tulia. Utamaliza wanawake wote wewe. Na dunia hii sasa hivi ilivyo ni tofauti na zamani. Sasa hivi ukitaka kuwa mweupe ni wewe, mweusi ni wewe, ni chaguo lako. Dunia ya sasa hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Saruni atiwaka zinatengeneza siku hizi, yani hata wale waliokuwa na sura ya niongeze salio siku hizi wakitengenezwa, paka unasema kaka katoto kametoroka shule, kumbe ni mama mzima. Paka unasema huyu katoroka sekondari, kumbe ni mama mzima na wajukuu. Ana amejikarabati akakarabatika. Hasa kama utaamua kila mzuri anataka wewe wa kwako, dunia hii utabeba kijiji. Tulia, watakufilisi bure. Ni vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku, kuhonga mnasemaje? Unamhonga 200,000 jioni anakuandikia tafadhali call me, please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie. Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa, lakini wale wote walioko kule nje ni shida. Ukishaweka, wewe fikiria, unaweka mahusiano naye leo leo. Leo leo nywele zinafumuka, leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa, leo leo. Hasa najiuliza, ina maana tusingekutana na mimi usingeenda saruni kesho, usingesafiri, usingeenda mgonjwa, usinge, yani anakukandamiza bajeti yote leo leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wanaamini wanaume hawaeleweki, ukimpata chuna. Ndio maana nakuchangamkia haraka sana, akombe hela zako, kwa sababu wanaume wengi hawaliziki. Haleluya. Hebu tulie kwenye ndoa, punga mikono namna hii. Umekuwa mwaminifu kwa mwenzako kwa kiasi gani? Maana wengine ni malaya kuliko shetani mwenyewe. Na mke wako hawezi kusema chochote kwa sababu wewe ndio unafanya kazi, unaleta hela pale nyumbani. Kwa hiyo hata kikuuliza umechelewa wapi, hey, hey. Nataka tu kujua. Kujua nini? Nakulisha, wewe unafikiri kilichofanya olewe na wewe ni kwa sababu nyumbani kwao walikuwa hashibi? Mimi nakuvalisha nguo. Kwani ulimkuta yuko uchi kwao? Nguo zilikuwepo, chakula kilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Kuna kitu kilichomleta kwako. Ndio mmenielewa? Sasa kwa nini uwe na majibu ya mkato mkato kama vile alikuja kwako kufuata nguo, alikuja kwako kufuata chakula? Hapana, sio kilichomleta. Kuna kitu kinachofanya aitwe mkeo. Sasa usifanye vitu vya kijinga. Mama nakupigia simu, uko wapi? Ah, usinisumbue, niko njiani nakuja.
Hayo ndio majibu kweli?
Anapiga tena, unakata. Mke wako ulitaka nani akuulizie uko wapi? Kwani unashindwa kutoa maelezo ya kutosha? Hasa wanaume tuna kiburi ambacho hakina maana. Kwani ni mzao mke wako? Kwani usitoe taarifa kamili? Mke wangu samahani, I'm sorry mami, ndo niko njiani nakuja, hapa kuna jamu, magari yameshikana vile. Kama mke wako ana kasimu ka WhatsApp, piga na picha foleni pa. Unamrushia, anasema
Pole kwa foleni.
lakini amefurahi kwamba mume wake uko salama. Sasa wewe unakata tu, nakuja. Unakuja ukitokea wapi? Utakuja kuua mke wako kwa pressure, kwa sababu akikosa majibu ya kweli shetani atamletea. Anasema unajua kwa nini amekata simu yako? Elewa na wewe. Elewa. Yuko na mwenzako. Unawaharibia. Kumbe mtu uko foleni, kumbe mtu uko kwenye kikao. Toa taarifa kamili kwa mke wako. Acha madharau. Na wewe mama, hata kama una hela kumzidi mume wako, bado wanaume sisi ni masikini jeuri. Heshima yangu naitaka. Hata kama unaninunulia viatu, suruali na nguo zingine zina, lakini lazima heshima yangu naitaka.
Sio unanifuatilia nini na kulisha?
Wewe, mimi sio nguruwe hapa nyumbani, ni mume. Sio mbuzi hapa nyumbani, ni mume.
Sio ng'ombe wa kuletewa majani hapa, ni mume. Hata kama utaleta sausage, nyama, maini, wewe kwangu ndio wa maana kuliko maini. Wewe kwangu ni wa maana kuliko suti unazoninunulia. Kwa hiyo lazima unipe heshima yangu, nijue mke wangu yuko salama, nijue mke wangu yuko maeneo yako sawa. Sio kunijibu rafu rafu kisa tu wewe mfanya biashara mkubwa. Na huwezi kujua biashara unayoifanya ni kwa sababu ya nyota yangu. Unaona kuna watu wengine kwenye familia nyota yake ndio inakufanya ung'ae. Si unaona pastor anavyong'aa hapa, nyota ya mke wake. Akitaka kumaliza huduma akorofishane na huyo. Atakuja kushangaa hapa anasema anakuta watu.
Sema ame. Nasema ambia jirani yako.
Anasema wewe wako wako mbona nimeshindwa kumwambia?
Helelele.
Kwa hiyo jeuri yake yote iko na huyo mama. Ndio maana unaona hakosi kutambulisha pastor harusi, pastor, anapalilia nyota yake. Kuna wamama wengine hapo nyumbani hajasoma, ulimchukua mwana kijiji, hana chochote, lakini nyota yake imekufanya ung'ae, upande kazini, upande vyeo, upate wateja, kampuni yako ishamiri. Hako kamama ndio hirizi yako. Wewe hujaona kuna watu wanaingia kwenye duka lako hawakusalimii wewe, wanamsalimia mke wako. Mtu anaingia anasema, mama Baraka anaendeleaje? Alafu niletee na ile kitenge pale. Ndio. Msalimie sana mama Baraka. Ndio ujue kilichomleta nyota iliyombeba ni mama Baraka. Kuanzia leo, kama ulikuwa unamdharau mke wako, unajua wengine hamjazoea mahubiri kama haya. Na mimi nimekupata kwa bahati, wacha nimalizane na wewe. Wacha nimalizane na wewe kwa sababu ninajua kuna watu kwenye nyumba mama hawezi kuongea, baba hawezi kuongea, mimi nimesimama ni mdomo wake. Kama ulikuwa unamdharau, hebu mpe heshima yake. Utimize mume wa ndoto zake. Utimize mke wa ndoto zake. Mungu anasema nitakupa mtu wa kufanana naye. Sasa wewe unavyomuona wewe cha pombe mlevi, kweli wewe ulikuwa wa ndoto zake kweli? Vile ambavyo sio mwaminifu, umepanga wanawake. Hivi kweli wewe ndio wa ndoto zake kweli? Mke wako alikuwa anamuomba Mungu ampe mwanaume ambaye ana tabia kama ya kwako kweli? Wewe ndio majibu ya maombi yake kweli? Mimi najua wewe ndiye Mungu aliyekusudia uwe na mwenzako, ila adui amekuja kukuiba. Adui ndiye jambazi, anaharibu fikira zako. Kuna somo ambalo tunaendelea nalo hapa, tunasema madhara ya dhambi. Tumesema dhambi inaiba ufahamu. Ikishaiba ufahamu na macho yako unabaki kipofu. Ndio maana unakuta mtu ameoa mke mzuri lakini bado haliziki, anatembea na wanawake hawajulikani, kwa sababu dhambi imeiba macho. Dhambi imemfanya kipofu asione hata mazuri ya mwenzake. Kwenye semina nimesema kuna watu ambao, jamaa mmoja alisema mchungaji niombee, nikasema nini? Akasema unajua mke wangu ni mzigo hapa nyumbani, sioni faida, yani ni mzigo. Nikamuuliza mzigo mke wako? Nikajua huyu jamaa kuna fuse zimeungua, network haishiki vizuri. Nikamuuliza mna watoto wangapi? Akasema watano. Nikasema watoto watano? Nikasema kumbe kweli mke wako ni mzigo, kwa sababu katika watoto hao watano wote umebeba mimba mwenyewe, umeenda leba mwenyewe, umejifungua mwenyewe, umenyonyesha mwenyewe. Akaniangalia. Akasema mchungaji, wanaume wanabebaga mimba. Nikamwambia kwa hiyo nani alibeba hao watano? Akasema mke wangu. Sasa kama mke wako amekubebea watoto watano, na mnaelewa ilivyo shida kuishi na mimba. Mimba sio kitu cha temporary kwamba unakaa nacho siku moja jioni tayari. Miezi 9. Kitoto kinaenda process kwa process. Kinafikia miezi ambayo kinageuza tumbo la mama kama gym, mahali pa mazoezi. Mara kipige Pepsi, mara kivingirike, mara mama alikuwa anatembea ana stuck. Alafu ameongozana na mwanaume asiye na uelewa. Sasa tembea. Subiri kidogo. Subiri nini? Tembea. Wewe zezeta wewe. Zezeta ni mtu ambaye yani akili hazina akili. Yaani huwezi kweli kweli mwenzako amesimama, huwezi kujua yeye anatembea yuko 2 in 1. Wanamwambia hospitali, mama, mimba yako usiname, usibebe vitu vizito, anamwangalia dokta, anasema dokta, ungemjua mume wangu. Kwa sababu wanaume, nilisema juzi hapo, mwanaume akishaoa, si umemwona kijana wangu pale ameoa, eh? Wanaume wengi akishaoa, lakini naamini wewe hutakuwa hivyo, kwa sababu nimekupigilia na nondo hizi, kama kweli hutabadilika. Binti, mna namba yangu, utaniambia, nitamfuata kutoka Tanzania. Hata kama sina leo nitapita ya Namanga, nije tu.
Wanaume ni viumbe vya ajabu sana. Kabla hajaoa anapika, anakata nyanya, anakaanga, anachota maji, anapeleka bafuni, anakamua juisi, anafanya kila kitu. Akishaoa tu ghafla anakuwa mlemavu. Ghafla hana mikono, hana macho, hana miguu, hana kila kitu, ni kibutu. Ghafla unashangaa tu, ghafla mikono imekatika. Wanafika nyumbani, anaanza kusema nataka kuoga, kwa hiyo nipeleke maji bafuni. Kwa hiyo mikono we tayari imeshaenda. Sasa kaniletee hiki, kaniletee hiki. Yeye ameshakaa, mikono hana, kila kitu hana. Kabinti ka watu ndo kufanya kila kitu. Hey, wanaume, tunza mkeo. Huyo ndio partner wako, ndio mtu wako wa. Unajua kuna wengine wanahamisha upendo kwa watoto. Watoto ni wapita njia. Watoto ni kama shule. Anaingia la kwanza, anasoma na hitimu kidato, anaenda. Mitoto itafika hapo nyumbani, utailea, utaisomesha, itaoa. Kwa mfano sasa hapa kabinti yako kalikuwa kwa kwao. Leo amekabeba, nimeona baba yake anasikitika. Ndo kanaenda hivi. Hasa kama alikuwa anakategemea kenyewe, chota maji, fua, kameenda. Watoto ni wapita njia, lakini huyo mwenzako ndio wa kwako wa kufa na kuzikana. Mwoneage huruma. Amen. Sisemi napowasema sana wanaume na maanisha wanawake wengi ni wataratibu, hapana. Yako makauzu. Wako wanawake shida. Ni vile tu wanaume watu endagi kituo cha polisi kushitaki, unakufa na tae yako. Kumbe nyumbani unachezea makofi ya kipima joto. Pa! Unabaki tu kimya kimya, huwezi kusema. Watu wanasema namna gani hapo, nasema nililalia kwa mto. Kuna wamama wa babe. Usiwaone hivi wananyenyekea, hame, hey, hey. Kuna wamama wa babe. Wanaume ni vile siri yetu hatusemi. Kuna tu mama tu babe, ukikauzi kidogo kanachukia mwezi. Mwezi mle ndani utafikiri umeoa kanguruwe. Hakasemi, hakaongei, kanapika chakula kimya kimya, kanasukuma kama kanasukumia ng'ombe. Yani kila kitu, yani kamenuna. Unajaribu kusema mama, nisamee, nisamee. Unamletea na kitenge, anasema okay. Hey. Hivi kweli unafikiri kweli utaolewa na mwanaume asiyekosea? Kweli? Kuna mwanaume asiyekosea? Si niwaambia jana hapo, juzi hapo kwamba kuna watu wanasema nataka mwanamke mzuri asiye na shida, asiye na. Kama unatafuta mwanamke asiye na shida, asiye na matatizo, subiri second creation. Mungu atakapoumba wengine, brandi nyingine. Hii iliyopo hii, kila mtu ana matatizo yake. Tunavumiliana. Ndio maana nimwambia yule kijana, anasema mchungaji, niombeni nipate mke asiye na shida. Nikamwambia kaombe fomu uwe padri. Sasa we mama umekosoa tu kidogo, umenuna wiki zima. Mwisho baba anaamua kukaa mitaani kule, anacheza bao. Mnafahamu bao? Anacheza karata usiku saa 2 saa 3 yupo pale, naingia kingi na kingi. Maana huku kingi naingilika, kule nyumbani kuna uso wa mbuzi. Lakini hao ni wanawake wakizira, saa nyingine sio mbaya sana kwa sababu wanawake wengi wako hivyo. Lakini kinachoumiza zaidi kumkuta mwanaume na ndevu anazira, anagoma, yani yuko nyumbani amemziria mkewe, haongei, hafanyi nini, hata kiletewa chakula na unguruma tu. Karibu chakula. Mpaka mama anasema hii nguruwe hii nilioana nayo lini? Mimi nilioana na mtu. Kijana wangu, mwanaume wa kweli ni yule ambaye sisemi hakata kukosea, ni kabinadamu. Kata kukosea. Kuna mahali katachelewa chakula, kuna mahali hakatafua nguo ulizoweka pale kwenye kiti katajisahau, kuna wakati katajibu tofauti kwa sababu utakakuta. Maana unajua mwanadamu ni taasisi. Mwanadamu ni institution. Ana vikao, ana bunge, ana parliament linatembea humo, ana vikao vya. Kwa hiyo saa nyingine kikao cha bunge kinaweza kikawa kinaendelea, alafu wewe ndio unampa kazi wakati bunge halijamaliza.
Kwa ukasema mbona hajanijibu, mbona kanijibu tofauti? No, kikao kule cha spika wamevurugana na wabunge kichwani. Kwa hiyo haiko sawa, mpaka polisi wameingia humo wanatuliza. Kwa hiyo wewe unaingia pale, kumbe kikao cha bunge kilikuwa kinaendelea. Maana hapo yeye ni institution kabisa. Yaani ni kana ana katiba, ana kila kitu. Kuna wakati hata kukosea, lakini mwanaume wa kweli mwite. Mwite, mwambie umenikosea 1 2 3. Umenikosea. Sawa, lakini umenikosea. Basi yaishe nana. Ya, hapo sawa. Inuka. Kakumbatie. Tena bahati nzuri huyu sio mzito sana mpaka utakapomlisha masausage na manini. Kosa nyingi unakabeba. Kwani huwezi kubeba huyu? Unaweza kufanya mazoezi kidogo hapa. Potezea. Kwa hiyo unakabeba, unakaambia mwa, nimekusamehe yameisha. Unakatua kwenye kiti kaende jikoni. Huyo ndio mwanaume. Mwanaume sio mama na kukosea na wewe unachukia mwezi mzima. Mwanaume na suruali. Mimi ningekuwa amri yangu wanaume wa hivyo wote wavae magauni na sketi. Kwa sababu mwanaume wa kweli ni yule mwenye kifua, anaye uwezo kuhimili matatizo ya familia, ana uwezo wa kuyatafutia majibu. Wewe hapo ulipo, wewe ndio kichwa sasa. Amen. Kichwa hakikimbii mwili. Sawa? Hey, kichwa kiko pale. Kwa na wewe uwe kichwa na mwenye kifua. Kuna vitu vingine kata kukosea haka usiende kuropoka kwa watu. Yamalizie kwenye kifua chako. Kwa sababu huyu naye msimulia mwanaume, yawezekana wa kwake mke wake ndio majanga kuliko wa kwako. Wewe unaenda kushitaki kuchelewesha chakula wakati mwenzio hakipikwi hata cha kuchelewa. Unanisikia? Kwa hiyo hujaoa malaika, hata angekuwa malaika, kwani shetani hakuwa malaika? Mbona na yeye alikosea? Kwa hiyo atakosea sana. Wakati mwingine katakuuzi mpaka unasema nikaezeke. Unagundua mimi nikikosea mbona anipigi? Nasema we mkono. Unataka kumpiga huyu ni wa kwako. Nyamaza. Maana ni aibu mwanaume kupiga mwanamke. Wengine wako hapa anatwanga mke kabisa. Hivi una akili timamu? Mke. Hata jinsia tu mko tofauti. Huoni hata aibu? Basi ukitaka kumpiga badilisha nguo, kavae gauni na blouse. Ili mkianza kupigana tuseme wavaa magauni wanapigana. Na suruali. Eti kisa amechelewesha chakula. Kwani jiko la nyumba yenu liko South Africa? Jiko si liko hapo hapo nyumbani hapo. Unashindaje kuingia hani, mnaendeleaje? Saa nyingine nenda pale jikoni. Saa hizi hamjajaliwa watoto bado. Si watakuja eh? Sita. Sasa hawa watakapokuja huko kabla hawajaja, wewe ndio mtoto wake na huyo ndio mtoto wako. Ndio maana mtaitana baby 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 kweli. Kila mmoja ni mtoto wa mwenzake. Amen. Unasikia wewe binti? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai ya rangi. Siku zote kaa chai ya rangi, huyu atalainika tu. Amen. Unaingia jikoni, baby, honey, mnaendeleaje hapa? Kwa mimi nakata nini? Utaweza. Hautanielekeza. Unakata makubwa, kata hivi. Mnataniana hapo, umeweka kamkono kinani, mkono kwenye bega na wewe unaniumiza. Moyoni anasema acha hapo hapo. Ndio nasikia mtu anawahi kazini akutane na mkewe. Mke naye anatamani mume arudi. Sasa wewe unakuwa ni afande kwenye nyumba yako. Nikisema afande sina maana ya wale mwanajeshi. Nasema wanaume ambao yani akiwa nyumbani ni mwanajeshi wakati hajawahi kwenda jeshi. Yaani anaingia ndani ni hep, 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 hep. Nani alikwambia ndoa inajengwa na userious? Ndoa inajengwa na utani. Ndoa haijengwi na userious. Siku nyingine namwambia mke wangu, namwambia honey, nimekuletea surprise. Alafu anasema nini? Naambia fumba macho. Anafumba. Namwambia fungua mdomo. Anafungua. Anafikiri nimeleta cha maana. Naweka kapipi kwenye mdomo. Anasema ai, kumbe pipi. Anambia sasa wewe ulifikiri nitaweka gari kwenye mdomo? Yaani amefurahi Huko anasema lakini kamoyo huko na hata kama pale nyumbani alikuwa na stress, kapipi kametoa zote. Sasa sikia tu watoto wako wa news hapa mchana huyu na nawaambia nyie ndio hapa mnasumbua mke wa mtu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Si hata nikimaliza hii dozi inatosha eh? Bado kwenda wapi sasa? Mjue leo tuko na watu ambao hata hivi hapa tunawachelewesha. Yaani nahubiri wanasema Mungu mpe hekima amalize. Mimi nitarudi. Kwa haya masomo mengine yote tutakuja kuyamalizia. Hata hii madhara ya dhambi, si ndio hii nimeshasema kwamba ukioa mwanamke mwenye dhambi ataleta madhara. Amen. Kwa hiyo ndio maana ukitaka kuwajua Wakristo wa kweli usihesabie Jumapili. Hesabia siku unazoweka semina katikati. Wale wanaofika ndio idadi ya waumini. Hawa Wakristo wa Jumapili ni Wakristo wanaokuja kulipia ibada ya mazishi, kwamba siku wakifa wazikwe Kikristo. Kwa sababu siku zote katikati, wiki zima mimi niko hapa, hujakanyaga hata siku moja. Hivi kweli tukuweke kwenye idadi ya Wakristo au wa mazishi watarajiwa? Unajua ni hatari ukiwa na kanisa kubwa namna hii, alafu naweka semina wanafika watu kama hawa. Hawa wote hawajafika. Mwangalie jirani yako, mwambie ni aibu. Hata kama ulishikana kwenye kazi, angalau kuna wengine wamefika angalau siku moja, hao ni credit. Kuna watu wamefika siku mbili angalau. Kweli huwezi kuomba ruhusa kila siku kazini, watakufukuza. Lakini angalau siku nyingine ukisikia harambee inacheza unaomba ruhusa. Kwenye semina huombi. Kwa hiyo tulikuwa na semina inasema madhara ya dhambi. Na tulisema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Tulisema kama wewe ni msomi, ziko dhambi za wasomi. Mbumbumbu usisumbuke. Kama ni mwanakijiji, ziko dhambi za wanakijiji. Mtoto wa mjini hazikuhusu. Tukasema dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana hata hapo tulitaja hizi dhambi ambazo nilikuwa nazitaja hapa. Tulisema hata ulevi unawafuata watu kulingana na maisha yao. Kuna wale matajiri wanakunywa pombe za kifahari. Kuna wale maisha ya kati wanakunywa new generation. Sisi kwetu tunaita viroba, zile pombe zinakaa kwenye makaratasi. Hazina sehemu za kunywea, madam una mfuko, unanywa vipaketi, unaweka, unakunywa, unanyonya. Watu wanashangaa tu miguu imeanza kupoteza nani. Lakini kuna pombe za walala hoi zaidi. Zinaitwa nini? Busa na chang'aa. Lakini wote ni walevi na jehanamu ni hii. Hakuna VIP. Kwamba walevi wa staarabu Mungu upande huu, walevi wa shamba upande huu. Tulisema hata umalaya unawafuata watu kulingana na maisha yao. Ukiwa msomi na mwenye fedha, utafanya ukahaba wako kwenye maroji, kwenye mahoteli. Wengine anatorosha mke wa mtu mpaka Mombasa, wengine mpaka wapi, ana hela. Yani. Lakini huko wale umalaya wa wararahoi wanafanyia kwenye makaburi, kwenye vichaka, kwenye makorogation. Lakini wote ni malaya na kuathirika na ukimwi ni kule kule, ulale gorofani, ulale kwenye makorogation. Ndio maana umalaya wa mjini tulisema lazima uchunwe, uchunike. Kuna watu wanachukuliwa mshahara mzima, kahaba naondoka nao, baba narudi na suruali tu. Mama namuuliza vipi mshahara, anasema hujatoka, mhasibu hakuwepo, kumbe muongo. Huo ni umalaya wa mjini. Lakini kijijini mishikaki tu ya nguruwe, mbuzi, soda, nini. Kwa hiyo kila mmoja anafuatwa. Na tukasema, ndo namaliza hivi, na tukasema kuna dhambi ya mtu na mtu. Kwa hiyo tukasema dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Tukasema kuna dhambi ya cherehani, fundi cherehani yule naye dhambi inamfuata hapo hapo. Tukasema dhambi yao iko kwenye vitambaa. Unampelekea kitambaa kikubwa na kata kingine, anakushonea kanguo mpaka unashindwa kukohoa. Kumbe kitambaa kingine kashonea watoto wake, kashonea nini. Unapita barabarani unakuta he, we mtoto wa nani? Anasema yule wa fundi. Ndio unagundua haya, kachakachua kitambaa chako. Na yeye yumo kanisani anasema tubariki baba. Ameshindwaje pale kwenye cherehani?
Lakini tulisema dhambi ya fundi nyumba iko kwenye simenti na machuma. Anaiba machuma ya mtu anajengea kwake, simenti ya mtu anajengea kwake. Unaikuta nyumba ya fundi imekaa mkao wa uwizi. Hapa kapiga bati futi 8, hapa futi 6, hapa futi 12, hapa na yeye anasema namshukuru Bwana kwa neema yake. Lakini tulisema dhambi ya watu wasomi inawafuata pale pale kwenye kompyuta. Anaomba misaada Ulaya. Nina yatima 12. Si nasomesha. Wako sijui wapi. Hana yatima, ni familia yake. Pesa zinatoma kutoka nje, na yeye utasikia nakula kwa akili yangu. Sema nakula kwa wizi wangu. Kwa sababu wale wanatuma wanafikiri kuna yatima. Wengine wanapiga na picha vitoto vya mitaani wanapeleka. Kumbe kavikusanya tu hapo, kavinunulia pipi, vinashangilia picha kwacha kwacha, inaenda Ulaya. Siku wakija tutembelee watoto, anaenda kutafuta kituo cha watoto yatima, nitakuwa na wageni watawatembelea hapa, huenda wakaacha misaada. Kumbe nakuja kuwaonyesha watu na wamo kanisani. Mwizi. Na tukihubiri namna hii utasikia hizi injili za kishamba shamba, sawa? Lakini sio ndo nakusaidia mwerevu sasa. Nakusaidia we mwenye akili ambaye zimeshindwa kukusaidia. Kwa hiyo dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti. Tulisema hata wauza vyakula dhambi zinawafuata kwenye viporo. Anauzia watu viporo, wakitoka hapo matumbo yanauma. Alafu naye anasema majambazi siwapendi, wakati wewe ni jambazi unaua kwa viporo. Mnavifahamu viporo? Masalia ya chakula kilipikwa jana unakiuza kesho kutwa. Wengine wanauza madawa yame expire, anawauzia watu hivyo hivyo, anatengeneza kansa katika maisha ya watu. Wengine wana vipimo, zile mizani wanazichakachua kuwaibia wateja. Wengine wanauza nyanya, anaweka mbovu katikati, nzuri pembeni. Unaenda kufika nyumbani, nzuri nyanya ziko tatu, nyingine zote. Unanunua mboga za majani, katikati kaweka zimebadilika na rangi, zimekuwa za njano, halafu pembeni kazungushia fresh. Halafu wote ni Wakristo. Wote unasema pokea baraka, na pokea. Tapeli mkubwa wewe. Unapokeaje mwizi wewe? Unataka Mungu akubarikie namna gani? Kwa nini ufanye vitu vya namna ile? Haya ndiyo madhara ya dhambi. Na tumesoma habari za Akani, kitabu cha Yoshua 7 mstari ule wa 19. Anasema Akani alipofanya dhambi, taifa zima liliingia kwenye shida. Na wewe ukifanya dhambi, familia nzima itaingia kwenye shida. Yaani ulevi wako utaitesa familia, umalaya wako utaitesa familia, ushirikina wako utafanya familia ikae kwa shida kwa sababu ya ushirikina wako. Na haya nayosema hapa sisemi na nyie. Kuna watu wananifuatilia kwenye mitandao. Usiseme mchungaji sisi tumeokoka wote. Una uhakika na jirani yako hapa? Ningekupa nafasi umsachi ungemkuta na power bank. Ana hirizi. Kuna watu wana hirizi. Wengine ziko mpaka nyumbani. Kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wabariki maduka yao. Wengine wanatoa kafara mpaka watoto. Hasa unatoa watoto ili upate hela uje ule na nani? Hii ni tamaa ya fisi. Fisi anachoma mkuki, utumbo unatoka, anaanza kusema kumbe kuna nyama nyingine iko hapa. Hajui kama ni nyama yake mwenyewe. Hasa fisi unakula utumbo ili uende kwenye nini sasa? Hasa na wewe Mungu amekupa watoto ili uwatunze, unaua hao watoto kishirikina ili upate hela. Alafu hizo hela uje usomeshe kaburi. Unaleta madawa mengine nyumbani hata hujui maana yake. Yanaharibu watoto, yanafanya shida. Najirizini kama mchungaji mimi sio mchawi, naweka tu dawa. Yaani kuna watu paka wengine wanalala na mifupa ya nguruwe. Poko, eti mapepo yanaogopa. Yaani kuna vitu nafanya mpaka shetani anasema na ushetani wangu ila huyu mani overtake. Yaani unalala na mifupa wakati mapepo yaliyotoka kwa mgerasi yalienda wapi? Waliokufa. Kama nguruwe wale walio hai, mapepo yaliingia. Sembuse mfupa. Sasa mimi ningekushauri kama unaamini katika nguruwe, katafute linguruwe hai kubwa, funga hapo chumbani ili ukilala liwe linaunguruma, linatishia mapepo. Sasa unaweka mifupa. Ujinga hutakaa kwenye kichwa chako mpaka lini? Dhambi unayoifanya itaikosti familia yako. Kuna watu mtakufa kabla ya wakati wenu, wakati Mungu alikupangia miaka 100, lakini uzinzi unaoendekeza ukimwi utakumaliza. Tena wengine unatembea na wake za watu, hujui mume wake kama ni mshirikina. Kuna wanaume wamezindika wake zao. We dandia dandia tu. Siku mambo yatakapokubadilikia kwenye mwili wako usianze kushangaa. Mchungaji niombe nini? Haya, hali yangu. Sema ukweli, hali yako imefanyaje? Unamchokoza shetani wakati nguvu huna. Nasema na jirani yako. Sasa wewe unachukia nini? Yana kuhusu nini? Nasema na jirani yako. Mwangalie jirani, mwambie sidandii dozi yako. Hey, nasema na jirani yako. Sasa we shida ni nini? Paka unasema wachungaji wengine hawatakiwi hata kurudi. Helelelelele. Hapana.
Nitakuja kwa sababu kwanza mchungaji ni rafiki yangu. Mtu mmoja alisema kinachoniuzi mahubiri yako, unafundisha vitu vidogo vidogo. Na mimi nikawaambia yale mahubiri makubwa makubwa nimewaachia wakubwa. Wahubiri akina Askofu Kameta ndio waseme mahubiri yale makubwa, na hubiri habari za upako, upenyo wa kifedha, breakthrough, sijui vitu gani, misamiati hiyo muendelee nayo baba. Tudogo tudogo mniachie mimi. Hiyo ndio mraba wangu. Mimi ndio nashughulika nato. Mtura ambato watu hawataki kusema. Nyie wakabidhini watu makontena ya kutoka China. Pokea makontena kutoka China. Napokea. Pokeeni makontena. Mimi nashughulika na vitu vidogo vidogo ambavyo watu wamejisahau navyo. Watu wanaona ni vya kawaida. Wanasema hapa duniani bila bongo huwezi kuishi. Lakini mama wa sokoni kwenye genge, dhambi yake inafuata pale pale kwenye nyanya. Anaweka nyanya mbovu katikati, nzuri anazungushia pembeni. Anajua kabisa hapa pana nyanya mbovu tatu, lakini anaziweka hapa, anasema fungu lote 200. Ukisema niokote, anasema no, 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 mteja ni mfalme. Anaokota, wana vidole virefu wale, akiokota namna hii anakuwekea kwenye mfuko. Unafika jikoni ndo unagundua nyanya nzuri ziko mbili, zingine zote. Na aliyekuuzia sio mpagani, ni mpendwa. Akija kanisani na hayo macho unalembulia makenchi, unalembulia vitu mbalimbali, unalembulia mabati ya kanisa. Si ulembulia hapo kwenye nyanya, usione mbovu. Unaweka mboga zingine zimekauka, nafunga katikati, fresh za leo pembeni. Unafungua jikoni unagundua kuna majani katikati, hata sungura hawezi kula. Mwangalie jirani yako, mwambie umekamatwa leo. Mwambie umekamatwa leo kwenye vitu vidogo vidogo. Lakini wale tuliosema matapeli wa kanisani ni wale wanaotutapeli kifikira. Anasimama kanisani anasema nitatoa 500,000. Nitatoa ngapi? Amen. Mnamwimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Mnaifahamu karama yake? Mnashangaa zile fedha hamuzioni tena, hasa wanasiasa, politics. Wanakuja hapa kumbe natafuta kura tu, naleta kinanda, naleta hiki, nafanya hiki, hamumuoni. Huku kwenu mmepona, sisi kule kwetu kuna sadaka tunatoa, baba ni shahidi. Tunatoa majogoo, vitu nini, vinapigwa kitu tunaita mnada. Yaani inapigwa jogoo 5,000, 20,000, elfu ngapi? Hasa kuna matapeli mastaarabu. Anaondoka na jogoo wa kanisa hivi hivi. Anasema 100,000. Wachungaji wanapiga na kiatu chini. Ya, Mungu amebariki. Wana 1 2 3 top wanampa. Wazee wanaenda, hera anasema wiki ijayo. Wanamwandika wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo. Mwisho potezea. Wanaleta tena vingine 50,000. Kwa anachukua vitu vya kanisa kwa kutaja bei kubwa kubwa. Halafu haripi. Alafu tunasema wezi hawaendi mbinguni. Anasema sema nao akina nani? Tunasema na wezi wa jogoo. Tunasema na watu walioahidi kanisani hawatoi. Kwa nini ulikuwa unaahidi wakati unajijua wewe ni mbaili? Ulitaka tukupigie makofi tujue upo. Tanzania niliwaambia, katibu wa kanisa, makatibu wa makanisa mbalimbali wapo, masekretari wa kanisa mupo au na nyie mlikopa? Okay, niliwaambia wakati mwingine wazee nyie ndio wakati mwingine mnaharibu watu kule nyumbani. Nikasema mtu akiahidi fanya follow up mpaka lipe. Akishindwa kulipa, tegea siku kanisa limejaa, mfanyie surprise. Yes.
Tuna surprise. Waitwe wote waliotoa ahadi kwamba tutatoa. Miezi imepita, muda umepita, hawajatoa. Waambie tu fulani naam njoo, mama fulani be njoo, nani njoo njoo. Wafikirie mnawateua kwenye kamati au mnawateua kwenye nani fulani, mnawapa nafasi fulani. Wakifika mbele wakabidhi maiki. Mwambie wewe shika maiki. Siku ile tulikuwa na harambee ya ujenzi. Tulikuwa na harambee hapa. Ulitaja, ulisema utachangia kiasi hiki. Liambie kanisa. Ulikuwa na joki? Ulikuwa unatutania? Hebu liambie kanisa. Sema. Ho ho, kameenda, kamerudi. Mwambie kamekuja mbele, kajieleze. Ndio na wenzake waanze kujikanyaga. Mwambie mkimalizana kabidhi maiki kwa mwenzako. Na wewe kuna mtu alitoa kitenge na suruali ukanunua, hukulipa pesa. Liambie kanisa. Ulikuwa unatuibia. Kabidhi maiki kwa mwenzako. Wewe ulichukua jogoo, tukuhesabie kama kule kwetu tuna wanyama fulani wanakulaga kuku. Huku mnawahitaji wale wanyama. Cheche. Cheche. Ndio tunamuuliza, wewe ndio cheche wa kanisa aliyekula jogoo? Utuambie ukweli. Yaani unajua wakati mwingine ndio maana sisi baba wainjilisti hatupaswi kuchunga makanisa. Tungemaliza watu wote. Wewe unafikiri hawa mkiwapa maiki watarudi Jumapili? Lakini wachungaji wetu mnalea, unasema pole pole, hata tafuta pole pole. Mnalea majizi, majambazi, yani yako humo makora. Yako humo. Tunaandaa meza ya Bwana, tunatumia divai nyingi, kumbe tunanywesha na makora. Hasa hayo nayo hubiri, mchungaji wenu, wachungaji wenu hawawezi kusema. Hasa nimekuja mimi niliyeruhusiwa kufanya operation. Kwa sababu dokta anayeruhusiwa kufanya operation ndiye ameruhusiwa kuchinja mtu. Hashitakiwi. Uliwahi kwenye chumba cha operation kuna askari? Kwamba ukichinjwa unakamatwa, asipofufuka unafungwa. Kwa hiyo kuna wengine hapa nitafanya operation mchungaji, hutawaona. Operation imeenda, hawatafufuka. Watasema kwa mahubiri haya basi kanisa limenishinda. Mwambie jirani yako usiondoke. Unaenda wapi? Hapa uko hospitali. Haleluya. Unaponywa pole pole. Ninawaambiaga Tanzania, mabadiliko ya kiroho ni process. Mabadiliko ya kiroho sio kitu cha pap pap. Ni process. Siku moja nilihubiri, wachungaji wangu wengine wengi wa kiroho hawakukubaliana na mimi. Nikasema kuna watu wengine waliingia kanisani, anakunywa pombe anamaliza ile tunaita kreti. Kreti ya pombe. Mnaita nini hapa? Hii ni kreti ya pombe. Anamaliza peke yake. Injili imemponda we. Saizi amebakiza kamoja. Kakulalia usingizi. Nikasema sasa hamuoni kama tumefanya kazi kubwa kutoka kumaliza kreti? Saizi amebakiza kamoja, anapambana nako. Na kenyewe atamaliza katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikasema na kenyewe nimekuja hapa baada ya mahubiri ataacha kabisa. Mabadiliko ni process. Kuna watu mliingia hapo ulikuwa na hasira, mke wako akikukosea ngumi. Sasa hivi injili imekunyosha, angalau siku hizi umebaki tu. Sisi hata mke wako amepona sasa, anaambulia mate tu. Ta, ta, ta. Zile ngumi zimeisha, kuna process imefanyika, kimebakia kidole tunasema.
Lakini angalau na chenyewe kitaisha. Na chenyewe yani mabadiliko ni process. Kwa hiyo usikimbie kanisa. Usiseme mimi mchungaji amenirarua sasa sifai kabisa. No, uko kwenye process, upo kwenye matengenezo, uko kwenye assembly. Tulipita hapo tulikuta kuna kiwanda kinatengeneza, kina assemble magari. Yanakuja mle hayatamaniki, kuna kichwa tu, hakuna bodi, hakuna nini. Kuna hapo wanatengeneza bodi, wanaweka, wanatengeneza, ndio linaanza kutembea. Kwa hiyo na wewe Mungu Yesu alipokuokoa ulikuja na kichwa tu. Huna bodi, huna matairi, huna vitu gani. Ndio tunaweka kimoja kingine. Tukipachika tairi leo, kesho tunaweka nani? Kesho tunaweka hiki, kesho tunachomelea hiki. Mwambie jirani yako usikate tamaa, utakamilika. Na wewe utakamilika. Ndio maana tunaleta wahubiri, tunaleta walimu, tunaleta sehemu mbalimbali. Hapa wanakuja mafundi na mafundi. Watakuja wengine watashughulika na waya tu, umeme. Watakuja wengine kupima matairi upepo. Watakuja wengine tu kwa, yani kazi ndogo lakini ndio hiyo. Mwangalie jirani yako, mwambie umebaki kidogo. Utaenda barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Yesu atakutumia, utakuwa mhubiri, utakuwa mwimbaji, utakuwa nani, utakuwa wa viwango. Upo kiwandani, usikate tamaa. Ni kweli yawezekana kuna mambo yamekulemea kweli. Hata hivi tunavyosema unasema Mungu wangu sasa sijui niache. Uache kanisa tena. Unajua ndio maana kuna vitu ndo namaliza. Ya, ndo namaliza. Unajua kuna watu wakati mwingine nawashangaa. Wakristo ni watu wa ajabu sana. Wanakushinda akili na walevi. Mlevi akiwa na stress, akiwa na msongo wa mawazo, anaenda kwa baba yake shetani akamfariji kule baa. Akanywe mapombe manini, arudi aseme shida kwisha. Hasa wapagani wana akili, wanaenda kwa baba yao. Lakini Mkristo ni mtu wa ajabu sana. Akipata na stress na msongo na vitu mbalimbali, anaacha kuja kanisani. Utasikia sasa naendaje kanisani, kichwa changu hakiko sawa. Sasa si ndio hicho ndio kizuri kije hapa. Yaani ukiona una msongo wa mawazo, ukiona moyo wako umevurugika, mume wako amekuumiza, mke wako amekuumiza, wazazi wako wamekuumiza, watoto wako wamekuumiza, hata kama sio siku ya ibada, muombe mulinzi akufungulie kanisa, uje hapa uabudu, uimbe, ufanye maombi, urudi nyumbani. Na wewe unatembea barabarani unasema msongo kwisha, nimetoka kwa baba yangu. Sasa mwanadamu ni mtu wa ajabu, ni Mkristo wa ajabu. Ukipata matatizo ndo unaacha kanisa. Mbona siku hizi hujaja kwenye mazoezi ya praise? Kichwa kiko sawa. Kilete hapa. Mkiimba mkisema oh, unakuta msongo na yeyuka, haleluya. Unakuta kila kitu. Unatoka hapa ndani umesahau na mawazo uliyokuwa nayo. Sasa shetani anakukamata, anakuweka kwenye kona uendelee kuteseka. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji naomba uniombee. Nikasema shida gani? Ndoa yangu inanisumbua. Nikamuuliza swali la ufahamu. Kanisani kwenda mara ya mwisho ilikuwa lini? Akasema niseme ukweli. Sema. Huu mwaka wa 6. Sasa nikamwambia, kwa hiyo mwaka wa 6 hujaenda kanisani? Nini? Baada ya kuona ndoa yangu inanisumbua, kwa hiyo nikaona hata mudi ya kuabudu imeisha. Sasa unataka nikuombee kwa Mungu yupi? Huyu uliyemterekeza miaka 6 ndio nikuombee kwamba baba mkumbuke huyo mtoto wako aliyekuacha. Nikatamani nimwambie upambane na hali yako, nikagundua hii sasa hii itakuwa ni ya uinjilisti. Nikasema kabla sijakuombea kuhusu ndoa yako, rudi kanisani. Ili ukirudi kwa huyo Mungu ndio tumwambie sasa mwanao karudi, lakini ana matatizo ya ndoa. Mwingine amenipigia tena, ni Mkenya, yuko Marekani, naongea ili awe ananisikia. Akasema mimi unajua mchungaji, na Kiswahili cha Kenya kile cha kuunganisha na Sorotepe.
Akasema unajuaga mchungaji, mimi hata kanisani siendangi. Nikasema kwa nini siendangi? Kwa sababu wachungaji wanaitisha tu masadaka, wanaitisha masadaka. Nikamwambia kuna mchungaji yeyote uliwahi kumuona ameshika pisto anapita kwenye kila kichwa cha mtu, toa hela, toa hela, toa hela? Uliwahi kumuona? Akasema hayupo. Sasa unaposema wachungaji wanaitishanga hela, kama hutaki kutoa si unakaa tu? Nikasema wewe kama hutaki kutoa kaa tu, usikilize muziki ambao wamelipa umeme wenzio waliotoa sadaka, usikilize magitaa ambayo tumetafuta wataalamu wapige, tunawapa na maji ya kunywa, we usikilize bure. Ule meza ya Bwana ya sadaka za wenzako, ushiriki na mikate ya wenzio, uje ufunge ndoa kupitia makaratasi ya wenzako, yani kila kitu wewe udandie. Akasema ndio maana wanakuitaanga mzee wa kujilipua. Nikasema ndio. Nikasema kwa sababu we unasema wachungaji wanaitishanga sadaka tu, wanaitaka sadaka tu. Nikasema yani ina maana matumizi ya sadaka huyaoni? Mtu mmoja aliwahi kuniambia sadaka wanakula wachungaji tu, wanakula wachungaji. Nikasema wewe huli sadaka wewe? Akasema siri. Wewe? Nikasema unashiriki meza ya Bwana? Unaletaga divai. Nikasema ukija kanisani unakaa chini? Hapana. Unakaa wapi? Kwenye kiti. Unatoka nacho nyumbani. Nikasema ukija kanisani unasikilizaga muziki? Unapenda magitaa yakipigwa? Ulileta magitaa pale kanisani? Sasa sijui akili yangu ilikuwa wapi. Nikasema inawezekana kweli ilisafiri kabisa. Kwa sababu wewe unasemaje utumii sadaka? Umekalia sadaka. Mwambie jirani yako hapo umekalia sadaka. Wangapi wameuona mwanga huu? Umeme unawaka, stima. Umeiona? Inawaka kwa jina la Yesu. Inawaka kwa nini? Kinachofanya iwake ni nini? Au mtumishi una upako pale kanisani kwako ukisema katika jina la Yesu shine. Nikamuuliza, hivi unaonaga vyombo kanisani? Wanaovilinda ni nani? Soja. Kwao wanalinda huku tunawaambia tumbarikiwe na Bwana. Leo mmefurahi hapa, mnashangilia, mnacheka, nimekuja hapa. Mnafikiri nimetumia ungo wa kichawi? Baba Askofu, mengine tuseme ukweli, kwa sababu nyinyi hamwezi kusema, kwa sababu level uliyofikia baba ni status ya juu ambayo unasema tu wanangu, mpendane, msigombane, muishi kwa amani. Hizi nyundo tuachie sisi, tuachie sisi baba, ili umalize mwendo wako salama. Wewe ukiona pale kanisani pana vichwa ngumu, nipo mwanao, nipo mwanao. Tena pale baba ni karibu, sihitaji nauli, nitakuja kwa nauli yangu kwenda na kurudi, maana najua nikishusha nyundo hata nauli hawatanipa. Kwa nikamwambia wewe huyaoni kweli matumizi ya sadaka kweli? Hasa mimi nimefikaje hapa? Kwa ndege. Ile ndege aliiacha Yesu wakati anaondoka, kwamba ukifika airport unasema nataka ndege ya Yesu. Kunatakiwa tiketi. Amen. Nalala pale hotelini, silali kwenye mtaro, silali kwa barabara. Nalala hoteli nzuri iko pale. Sasa namwambia meneja, haleluya, mimi ndio yule mhubiri wa YouTube. Kwa anasema lala tu bure, kunywa chai bure, kula chakula bure. Kuna gharama, na hizo gharama zinatokana na sadaka yako. Alafu nasema wanakula sadaka. Mahubiri haya wewe huli sasa. Unasema mchungaji umesaidia ndoa yangu, mchungaji mpaka hata wale ambao wanatusikiliza kwenye mitandao nawaambiaga usienjoy tu kusikiliza Facebook. Hiyo Facebook tunajiunga kifurushi bando. Tafuta namba yake, mwambie mchungaji narusha hiyo, mjiunge kifurushi, mjiunge bando kwa internet, tunapokea mahubiri. Usipende vitu vya bure bure. Nawaambiaga watu siku zote vya bure vina gharama. Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahali. Unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahali, huna sauti. Ukitaka maji ya moto unazunguka. Yani leo it's too cold. Kwa hiyo yani take shower so difficult. So I don't know what I'm going to do. So ulitaka maji nani? Ya kama yapo ya. Kwa sababu huwezi kuomba maji ya moto, hujamlipia mahali.
Ukisikia njaa huwezi kusema nasikia njaa. Unauliza tu sijui saa hizi what time, saa ngapi? Wanakuambia saa 8, unasema oh that's why. Oh that's why. That's why.